The Playlist.
Nipo na mshikaji anatokea pande za 254 Nairobi, Kenya, Anto Neosoul, my brother. Ni aje mzee?
Mambo vipi Omari?
Safi mseia.
Yes, niko fresh, niko poa sana.
Uko sawa, uko fiti? Ni aje lakini? Ah, hii ni mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam?
First time in Dar es Salaam na yani I love Dar es Salaam so much.
Oh yeah. Umepaonaje da?
It's so beautiful.
Mm.
Hata kama ni Ramadan, it's a bit slow, lakini nilikuwa nayo show pale Samaki Samaki, ilikuwa turned up.
Yeah. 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 Yeah.
Nimekwenda Mbudia for the first time.
Mbuja. Oh yeah.
I think it's the most beautiful place nimeshawahi kuwa.
Mm.
So I'm really really glad kuwa hapa. Watu ni wazuri sana, watu wamenyenyekea, watu wana mapenzi sana. So I really love this place.
Oh yeah. Ni tofauti na Nairobi, Kenya, ambapo uliniambia last time wakati tunafanya interview kwenye simu, it's like ukifika Nairobi watu kama hawana time na wewe hivi.
Yeah. Yeah, Nairobi watu, yani it's a very fast town. Kila mtu anakimbia, kila mtu ana hustle, kila mtu anatafuta hela.
Yeah.
Dar es Salaam watu wengi wana time for you. Nimepatana nao mastaa wa TZ, Grace Matata, Wakazi, DJ Tas, like yani watu wengi AY, watu wana make time to meet you.
Yeah. Yeah.
So it's really humbling.
Yeah.
Yeah.
I like that. I like that. Ah, ile first time umefika hapa Bongo, mchongo wako wa kuja hapa Bongo ukiachana hiyo show ambayo imefanyika pale Samaki Samaki. Nilisikia ni kwamba una plan ya kuja kufanya collab pia na wasanii hapa. How far? Imekaaje hiyo?
Actually, this first trip nimekuja sababu ya kurecord wimbo na Nahreel
Na real? Yeah.
Wanavi Kenzo. So he's producing my first song here.
Yeah. Oh yeah.
So it's not really a collaboration. Nataka kwamba I want first people to feel me as an artist produced by a Tanzanian producer.
Oh yeah.
So tulisha record hiyo huo wimbo.
Yeah.
I know right now he's working on the song and hopefully he's gonna master the song as fast as possible. Na hope tena kurudi tena Tanzania kushoot video na Hanscana.
Oh yeah.
So yeah, so it's gonna be a very Tanzanian project, product, because I really love Tanzania and I love how watu huko wanachukua muda, wana take mziki very seriously.
Oh yeah.
So nataka Waafrika waweze kunifeel.
Yeah.
And I also believe that saizi Nahreel is the best producer in Africa. That's what I believe.
You believe that? Mlikutana vipi na Nahreel? Kwa sababu mimi naelewa Nahreel amekuja Nairobi, Kenya so many times.
Yeah.
Alikuwepo pia katika Coke Studio season. Yeah, I think this time pia yupo tena. Yeah.
Yeah. Hata hii time pia alikuwepo.
So
In fact, ameproduce probably like 9 or 10 artists.
yeah. Mm.
Nimekutana naye Nahreel through my friend anaitwa Kevo, who I think unamjua.
Mhm. Yeah.
Kevo anafanya kazi pale Radio Africa in Kenya na ni rafiki yake Nahreel na Aika sana.
Yeah, definitely I know him. Yeah.
So tumekuwa tukiongea kwa muda. So this time walipokuja Nairobi ilikuwa vizuri sababu tuliweza sasa kuketi chini kuongea, kupanga na we made it into a reality, sababu mara nyingi wasanii tunaongea sana lakini we don't make things happen.
Mhm. Mm.
So I said I have to invest and I have to make it happen.
Stories zinakuwa mingi. Oh yeah. I like that. Sawa. Kwa wale washikaji ambao mnaona tunapiga story na Anto Neosoul, just to let you know, Anto Neosoul alitokea katika season 1, season 2 I think ya Sugar, ambapo alitokea na Lupita Nyong'o by then.
Yeah, season 1 and 2 ya Sugar. Ndio.
Kabla Lupita Nyong'o hajashinda ile tuzo ya Oscar na kabla hajasepa kwenda pande za mbele, Anto Neosoul alikuwepo mule ndani, alikuwa kama radio presenter, radio DJ.
Kennedy the Remedy ambaye mnaye huku pia.
Hey, hatari sana. Yeah. So yeah.
Yeah.
Tueleze kwanza ile experience kutokea mule kwenye series ya Sugar. Yeah.
Hiyo experience ilikuwa nzuri sana sababu hiyo ndio ilinisaidia kujulikana Kenya, ilini thrust into the fame.
Mhm.
Kwa naye Lupita ilikuwa very interesting sababu Lupita anachukulia kazi yake very seriously.
Very serious, yeah.
Tukifika kwenye set, yeye yani ameshika line zake, ako ready. In fact season 2 watu wengi hawajui kwamba Lupita alirudi season 2 ku co-direct.
Mm. Oh.
Watu wengi hawajui hivyo, lakini season 1 tulikuwa tuna act naye pale. She's a very humble person. In fact aliporudi Kenya nilikuwa natoka lunch naenda narudi ofisi, alafu akaniona kwa barabara pale, akasimamisha her whole convoy and stopped to take a selfie with me.
Yeah. Mhm. Mm.
So hiyo humility yake bado mpaka leo na feel. Na nilipenda sana kuwa kwenye Sugar sababu ilikuwa inaongelea mida ya young people. It's about sexual reproductive health. Vijana kwamba wajikinge, tujichunge. So it was very ilikuwa ni time poa sana. Alafu kisha nika release my first song, ilinisaidia hata kupata hela za kuweza kujisaidia kimziki.
Oh.
Nika release my first song Chips Funga, huko I think ni kama chips mayai. So yeah, and it made me famous basically.
Yeah. Yeah. Chips zege. Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa, so Anto Neosoul, ngoma yako ya kwanza Sijafika Mwisho ndio ambayo tumeanza nayo. Actually baada ya Professor J jina langu. Ngoma inahusiana na nini?
Sijafika Mwisho inaongelea ni wimbo wa mapenzi, Lakini ni unajua watu wengi hii tunaita young love, watu wengi wanachukulia for granted. Ukiwa umempenda mtu, mara nyingi kama unasikia kwenye wimbo nasema kwamba maua tena barua, hapo ndio love imenifikisha, kukopa credo sambaza. Credo sambaza kwa wale waelewi ni airtime, yani nitumie airtime. So credo ni credit, airtime.
Credo. Yes.
Unajua mvulana ukimpenda msichana kuna vitu ambavyo unafanya sometimes they look very simple, but kwa macho ya mapenzi it's a very big deal. So unaomba wale washikaji wako, unawaambia tafadhali nisaidie na credit niweze nikampigia huyo msichana. Tafadhali nisaidie na fare niende nikamuone pale Mikindoni wherever. So those small things unazozifanya ukiwa umempenda mtu, hapo ndio unamwambia mtu yani sijafika mwisho. I know they are small but sijafika mwisho, nitakupenda hadi enzi za dunia.
Lakini hizo vitu pia zinakuwa zina maana kubwa sana, especially kwenye mapenzi.
Zina maana kubwa.
Yeah.
Sababu ukisema kwamba mabeshte natupa, utatupa, utasepa marafiki wako, utawahepa yani.
They mean a lot.
So it means a lot because it's sacrifice.
Yeah.
Sacrifice zile ndogo ndo za muhimu. Kumnunulia mtu gari ni kitu kizuri, lakini kama unamnunulia msichana wako ama bibi yako gari lakini unamchapa nyumbani, it doesn't make any difference.
Yeah. Yeah.
So it's those small things that matter.
Oh yeah, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, drop SMS yako kwenye 0762812406. Tweet us kwenye @TimesFMTZ. Ali Lomi, mimi the baddest boy, Omari Tambwe, Kelly Lommy. Our very special guest kutoka pande za 254 Nairobi, Kenya, Anto Neosoul.
Yes.
Ngoma yake yopo sijafika mwisho. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mimi the baddest boy, Omari Tambwe, Kelly Lommy. Nipo na Anto Neosoul kutoka 254 Nairobi, Kenya.
Yes.
Msee, msee, msee. We msee ni aje?
Ni poa sana.
Tell us a little bit once again ile story ulivyokutana na Joh Makini pale saloni Nairobi, Kenya.
Yeah, it was very interesting. Nilikuwa pale natengeneza dreadlocks.
Yeah?
Kuna mshikaji mmoja pale anaitwa Eric Onewash.
Uh-huh.
In fact he's very influential in my life sababu amenikutanisha na wasanii wengi even here in Tanzania.
Oh. Yeah.
So natengeneza pale nywele alafu naangalia on my right nashangaa lakini huyu nani? I'm like, but this is this Joh Makini. So nikamuuliza rafiki yangu pia tena huyo Kevo alikuwa amekuja kuniona. Nikamuuliza Kevo, isn't this? Akaniambia wacha nikuje nita confirm.
Yeah.
So baadaye akaniintroduce akaniambia, oh, Joh Makini, Joh Makini. Akaniambia, oh yeah, I thought it was Anto Neosoul, lakini sitaka kuuliza, alafu iwe si wewe. Na mimi nikamwambia even me I didn't want to ask and then I find out it's not you, or if it's you iwe ati unijui, alafu it's very awkward.
Yeah.
So he was a really cool guy, katengezwa nywele pale, very stylish and very humble.
Yeah, very humble.
Na akamaliza akaondoka, but he's a good guy and I met, I think his manager or something.
Oh, so amkuachana hizo ma contacts nini?
Yeah. No, because I've met him before.
Plan labda ya kuja kufanya
You know what I believe as an artist? Me I don't believe in hype. Ile ati nimekutana na mtu so nachukua selfie alafu naweka pale nje alafu nasema big things happening.
hype.
Alafu watu wanangoja miaka 3 bado hawajaifanya collab na Joh Makini.
That is not happening
So it must be a relationship. Kama mimi na AY tumekuwa marafiki for so long and we've never done a collab, na sio ati we don't feel each other musically, ni kuna ile feeling, kuna ile time, na believe in the essence ya time.
for so long, yani. Oh yeah.
Muda ukifika, time ikifika, everything happens in its own time. Kama hii production ya Nahreel, it's taken a long time to happen, but ndio hii sasa imefanyika.
Oh yeah. Finally na happen. I like that. Nataka unichane wasanii gani wakubwa pande za Nairobi kule Kenya kutoka Tanzania? What the biggest artist?
Oh, from Tanzania, obviously I have to say Rayvanny is a big artist right now.
Yeah. Oh yeah, Rayvanny is trending.
Rayvanny is trending. He's done a couple of collabs with Kenyans, with Bahati, with Khaligraph Jones.
Yeah. Yeah.
Pia I have to say Ben Pol.
Ben Pol, Ben Pize.
Yeah, especially for the song Phone.
Phone, yeah.
Inafanya vizuri sana pale Kenya.
Yeah.
There is also Vanessa Mdee, obviously is V Money.
V Money. Yeah.
Unajua amesomea pale Kenya, so Wakenya wengi wanam own pia, wanasema huu ni wetu.
Yeah.
Obviously Joh Makini is a big artist.
Yeah.
Darasa is now big there. Yeah, so I think naweza nikasema na pia yani sitaki kuanzisha vita lakini
Yeah. It's quite obvious.
Kenya in a very big way is Team Kiba.
Uh-huh. Yeah. Oh yeah?
I know that's gonna like begin a whole war, Kenya versus Tanzania on Twitter, but a lot of Kenyans feel Ali Kiba more than Diamond.
Kiba.
That's what I think.
That's what you think?
That's what I think. Because when I see the shows, nikiona shows ambazo Ali Kiba ame perform pale Kenya in Mombasa, in Nairobi, ni compare na presence ya Diamond, I feel that Ali Kiba is bigger in Kenya than Diamond.
Oh yeah. Kwa opinion zako, nani ambaye alishawahi kufeel hizo mastadium, hizo mavenues?
For the Tanzanian artists, mi nasema Kiba.
Yes, between those two.
Kiba.
Sababu in Mombasa, najua Diamond at the beginning of his career ameshawahi ku fill a lot of our stadiums and a lot of our venues in Kenya. But I feel that hata Alikiba akinyamaza for 3 years, if he comes to Kenya, he'll still get the same vibe. Alafu Wakenya wanapenda sana live music. And Kiba is very good with live music. Na wanampenda sana pale, anapagawisha sana in Kenya.
Oh yeah, I like that.
Yeah, people are team Kiba.
So Anton, okay. So Anto Neosoul, ukiachana na Nahreel, wasanii gani wengine ambao upo nao kichwani unafikiria kuja kufanya nao mikono na your plans kwa 2017?
Yes.
Tumeukata mwaka, tuko nusu ya mwaka, miezi 6 imeshakatika, tumebakiza miezi 6 kwenda kuimaliza 2017. Plan zako 2017 musically ni zipi na wasanii gani wengine apart from working na Nahreel? Yeah.
Obviously there's an artist anaitwa Grace Matata.
Oh yeah.
Ana sauti nzuri sana, ni Matata.
Yeah, ni Matata.
Na tupo naye kwenye the same management label ya Pana Music. So I love her style. Obviously I definitely will work with Ben Paul. Watu wengi wajui sababu si ni marafiki sana for a long time.
Ben Peasy.
Yeah, so I feel those are the artists that I want to work with. Mtu kama Rayvanny pia, I really love his style.
Oh yeah.
Na kuna kijana ambaye jana nimechezewa wimbo wake, sikumbuki jina yake, lakini nimechezewa na rafiki yangu anaitwa Faraja. He is so good. I don't know who that guy is. The song is unreleased, but yani he's very good at it. Yeah, so those are the people who I think I'm probably going to be working with in future.
Oh yeah,
Yeah, tengeneza mziki nao. And obviously Barnaba. If he ever makes it to the studio, I'm just, you know, pale Kenya tunaita throw shade.
Barnaba boy. Oh yeah.
Yeah, and so nime throw shade Barnaba. If you ever make it to the studio, we're going to make that music.
I like that. So Barnaba definitely kasikia.
Yeah, kasikia tafadhali, yeah.
Yeah. Na imeshafika. So Anto Neosoul, anything you want to share kwa mafans right now na kusikia wa Tanzania TZ?
For me, yani, let me be honest, I think nimesema hata pale kwenye Instagram live, I think in Kenya tunachukulia gratitude for granted. Yani ile kuwa thankful, humility. So kitu ambacho yani nitaambia Watanzania that I've learned here, yani msiwahi kuwa na ukabila. Sababu sisi hiyo ni kitu ambacho kinatusumbua sana. I love that you guys really really genuinely, yani hata kama mtu anang'ang'ana sana, ni mkarimu.
Kenya. Ukarimu.
People are so nice. Mtu anaanza na mambo, hata mtu ambaye humjui ako pale kwenye bajaji anapita anakusalimia.
Tukienda dukani tunasema naomba.
Naomba, before nilikuwa na complain nikiwa na Kenya nasema mbona niseme naomba, si nampa hela.
Wakati wewe ndo unatoa pesa.
But ukiwa hapo una realize kwamba hata inaanzisha your day very well because ile ukarimu, ile humility.
Yeah.
So yani msiwahi badilika, hata kizazi kipya nini kikibadilika kabisa, mziki ukibadilika, style ikibadilika, msiwahi mkabadilika. Yani hayo tamaduni zenu za ukarimu na kupenda watu, yani msiwahi badilika, msiwahi badilika kabisa.
Ukarimu uendelezwe. Amani na ukarimu. I like that.
Yeah.
Boys and girls, ladies and gentlemen, ilikuwa na Anto Neosoul kutoka pande za 254 Nairobi, Kenya. Umesikia ngoma yake sijafika mwisho. Of course, mimi sijafika mwisho na Times FM hatujafika mwisho mpaka 8 kamili mchana. Utasikia ngoma tano zikubali Nikki wa Pili, yeah, na mastori mengine kibao. Umeshasikia plans za jamaa na mikato mingine kibao. Right about now, back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja. Leo tunaye DJ Khaled.
Ngoma mbili kali kutoka kwa msanii mmoja zinachezwa.
The Playlist.